Unachokiona duniani ni cha muda. Na kushangaa we binti unayejivunia uzuri wako, na kushangaa we baba unayejivunia mali zako, na kushangaa wewe mama unayejivunia magari, unayejivunia kwamba mimi ni mzuri. Sikiliza, huu mwili ambao unajivunia nao utakufa, utauacha, utakuwa mali ya udongo. Pesa ulizonazo unazojivunia mpaka unawadharau wachungaji, unajikuta umetoka, unakataa hata Injili, umetengwa na kazi zako, hutaki kuelewa, unajivunia majumba. Hakuna tajiri aliyewahi kufa akazikwa na nyumba, ila anakufa anazikwa na sanda, alafu na ile sanda inakuwa mali ya udongo, na ule mwili unakuwa mali ya udongo. Na kushangaa wewe ambaye ni mwimbaji umeinuka, ni maarufu, unajivunia huo umaarufu, umeacha maombi, huo umaarufu umekufanya kudanganya mabinti. Baba, una pesa nyingi mpaka unadanganya mabinti, unachezea mabinti. Hivyo vitu unavyovifanya ni vya muda, walikuwepo. Najifunza kwa baba yetu ambaye alikuwa Moses Kulola, alikuwa ni yuko vizuri na Mungu, lakini hakuwa wa milele, alikufa. Tunajifunza kwa waimbaji waliokuwa wanaimba, lakini leo wako kabrini. Hata wa kila kitu unachokiona duniani siku moja utakiona. Binti, unalingia huo uzuri, unatumia ujana vibaya, haujui kuna siku utazeeka, afu mwili wako utakuwa mali ya kaburi. Unauhangaikia mwili ambao siku moja utauacha, utakufa. Ni heri uhangaikie maisha ya milele, ni heri uhangaikie kuingia mbinguni, maana dunia haina faida, pesa haina faida, magari hayana faida, kila kitu hakina faida. Tutakufa, tutaviacha, tutakufa, tutaviacha. Geuka leo, wewe ambaye ni mhubiri, una umaarufu kidogo, umepata umaarufu kidogo, umekufanya hata kuacha maombi. Mungu akubariki. Wako wachungaji ambao Mungu amewainua, wamepata, wana umaarufu. Umaarufu umewafanya kumwacha Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. We baba ambaye una pesa, unawatoa mabinti vijijini, unakuja kuharibia maisha yao. We.